Na mwingine anauliza anasema kwamba ikiwa mtu kaweka nadhiri kwa ajili ya mtoto wake, je, ile nadhiri inamdhuru mtoto, inamdhuru huyu mtu mwenyewe? Mimi sikuona ushahidi ya kwamba nadhiri inamdhuru huyu au huyu, isipokuwa madhara ya akhera. Madhara ya akhera yapo kwa aliyeweka mwenyewe nadhiri, sio aliyowekewa. Yeye aliyowekewa haikumuhusu, wala taziru waziratu wizra ukhra, kwa sababu nadhiri unapoweka ni lazima uitekeleze, ikiwa nadhiri hiyo ni katika jambo ambalo kwamba linajuzu kisheria. Ikiwa halijuzu kisheria, basi la, huwezi kuitekeleza. Umefahamiana eh? Man nadhara an yutia man yutia Allah falyuti'hu, wa man nadhara an ya'siyah fala ya'sih, kama ilivyokuja katika hadithi. Mtu ambaye kwamba kaeka nadhiri kwamba amtii Mwenyezi Mungu, basi na amtii. Aliokuwa kaeka nadhiri kwa kumwasi asimwasi, basi ni hivyo. Kwa hivyo madhara ya akhera atayapata huyu ambaye kwamba kaeka nadhiri na hakutekeleza, lakini madhara ya dunia sina ushahidi huo mimi, isipokuwa Mtume tu kakataza, kasema hii nadhiri ni mambo ambayo kwamba hayaondoshi kitu, yani ni mtu kujitia nini basi, haina haja mtu kuweka nadhiri. Nadhiri hazipendezi katika sharia. Ni bora mtu kama anaona mtoto wake ana shida fulani, bora atoe sadaka, aombe dua tu basi. Lakini nadhiri si barabara. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.